Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vita vya maneno vyazuka kati ya Kim Jong-un na Donald Trump, kila mmoja akimwita mwenzake mwenda wazimu. Uchunguzi wa BBC wabaini kuwepo na wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa habari za uzushi mitandaoni. Je, mitandao idhibitiwe au la? Uturuki yafanya mabadiliko ya mtaala wa masomo. Somo jipya ni kuhusu jihadi ikifunzwa ili kuonyesha upendo wa nchi.
Na katika michezo, macho yote mjini Berlin mwishoni mwa wiki zinapofanyika mbio za marathon mjini humo. Wababe wa mbio hizo duniani wanachuana wakipania kuvunja rekodi na kuiweka chini ya saa 2.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump amemuita kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un mwenda wazimu na kusisitiza kuwa atatiwa adabu kiasi kisichowahi kuonekana. Maneno yake ya hivi karibuni kabisa ameyasema akimjibu Kim Jong-un kwa kumuita Donald Trump kichaa. Korea Kaskazini sasa inatishia kulijaribu bomu la nyuklia katika bahari ya Pacific. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
최근 조선반도 정세가 전례 없이 격화되고 각일각 일촉즉발의 위기 상태로 치닫고 있는 심각한 상황에서 유엔 무대에 처음으로 나서.
Jibu la Korea Kaskazini kwa kitisho cha Donald Trump cha kuiangamiza Korea Kaskazini limeufikisha mzozo katika ngazi nyingine. Picha mpya za Kim Jong-un zimetolewa wakati mmoja na jibu lake. Baada ya kubandikwa jina na Trump la mtu wa makombora asiyejali kujitolea mhanga, anasema maneno hayo ya rais wa Marekani katika Umoja wa Mataifa hayakusaidia kupunguza wasiwasi na ni ya upuuzi wa kijeuri usiowahi kutokea. Anamshutumu Bwana Trump kuwa ni jambazi muhuni mwenye kichaa na anasema anafikiria kuchukua hatua kali ya kihistoria dhidi ya Marekani. Mjini New York, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Korea Kaskazini alielekea kudokeza kile kinachomaanishwa.
Nafikiri ingeweza kuwa jaribio la bomu la hydrogen la kiwango kisichowahi kufanyika, pengine katika bahari ya Pacific.
Korea Kusini, Urusi na Uchina zote zinatoa mwito wa utulivu. Ikiwa jirani ya Korea Kusini atalipua bomu kupita mipaka yake, itaufikisha mzozo huu katika kiwango kipya cha hatari. Na Japan, nchi pekee kuwahi kuathiriwa na shambulio la kinuklia na ambapo pwani yake iko katika bahari ya Pacific, inakiita kitisho hicho hakikubaliki kabisa. Korea Kaskazini imefyatua makombora kadhaa na kufanya majaribio mengi ya chini ya ardhi katika jitihada yake ya kutengeneza silaha za kinuklia ya uwezo wa kushambulia Marekani. Vikwazo havikuzuia majaribio hayo mpaka hivi sasa, ambapo haionekani vizuri kwa vikwazo vipya vilivyotangazwa hivyo punde na Marekani vikilenga akaunti za benki za Korea Kaskazini. Na leo Donald Trump alijibu katika vita vya maneno akiandika kwenye Twitter, Kim Jong-un ambaye wazi ni mwenda wazimu ambaye hajali kuwahangaisha au kuwaua watu wake, atatiwa adabu kiasi kisichowahi kutokea. Wakorea wa Kusini na mamilioni ya watu walioko nje ya rasi hii hawatokaribisha mwongezeko mwingine wa wasiwasi. Kile wanachotaka kuona ni suluhisho la amani la kidiplomasia. Kama watalipata suluhisho hilo haijulikani. Chama Omari Matata, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Taarifa hiyo ya mataifa hayo mawili, Marekani na Korea Kaskazini, ya kurushiana maneno. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanasayansi wameelezea kushangazwa na namna ugonjwa wa malaria umekuwa ukienea Kusini mashariki mwa Asia, aina ya malaria ambayo ni sugu kwa dawa zinazotumika hivi sasa. Watafiti wanasema kwamba aina hii ya malaria inayofahamika kama super malaria haiwezi kuzimwa kwa kutumia dawa za malaria zilizopo hivi sasa. Malaria hiyo ilianzia Cambodia, lakini sasa imesambaa hadi Thailand, Laos na sasa kusini mwa Vietnam. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amerudi tena hapa London mwezi mmoja baada ya kupata matibabu kwa miezi mitatu nchini Uingereza. Hakuna maelezo yoyote kuhusiana na ziara yake, lakini mwandishi wa BBC nchini Nigeria anasema inaaminika ana miadi na madaktari. Haifahamiki Bwana Buhari anaugua nini. Kampuni ya huduma za teksi Uber imeelezewa kwamba haitaweza kuendelea kutoa huduma hapa London, mahali ambapo ina zaidi ya wateja milioni 3.5. Kampuni ya usafiri ya hapa London inayohusika na usafiri imeelezea kwamba haitaidhinisha leseni mpya kwa Uber itakayokwisha mwishoni mwa mwezi huu kutokana na kampuni hiyo kushindwa kuimarisha masuala kadhaa kuhusiana na usalama kwa jumla na wa abiria pia. Na wasiwasi unaongezeka duniani kote kuhusu taarifa za uzushi. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na BBC, lakini pia kuna wanaopinga hatua za serikali kudhibiti mitandao. Watu 16,000 katika nchi 18 walihojiwa katika utafiti huu. Wana wasiwasi kuhusu ni kipi cha kweli na kipi si cha kweli kwenye internet umekuwa sana, hali ambayo imekuwa ikiongezeka mwaka mmoja baada ya neno la habari za uzushi, yani fake news, kufahamika kwa kasi, huku habari za uongo zikisambaa zaidi katika mitandao ya kijamii na kuwapatia wamiliki na wanaotunga habari hizo mamilioni ya fedha kupitia matangazo. Hebu tuangalie mchanganuo wa utafiti huu. Katika utafiti ambao umekuta karibu 80% ya watumiaji walisema wana wasiwasi kuhusu taarifa za uzushi na kipi hasa ni cha kweli kupitia internet. Wasiwasi kuhusu serikali kudhibiti uliongezeka kwa nchi zote. China, ambapo internet inadhibitiwa vikali na serikali, 67% wanapendelea serikali kuingilia kati. Na hapo Uingereza ambapo 53% sasa wanapendelea udhibiti wa internet. Hii inafuatia matukio ya karibuni kabisa ya ugaidi Uingereza, na wanatoa wito msako mkali ufanyike dhidi ya itikadi kali kupitia mitandao. Na kwa nchi zinazoendelea Afrika, Nigeria 88% ya waliohojiwa walikuwa hawana uhakika na habari za kwenye internet. Nchini Kenya 85% wana wasiwasi na habari za kwenye internet. Tulizungumzia zaidi kwa kina hili, inaungana hivi sasa na Maxence Melo, mtaalam wa matumizi ya mitandao nchini Tanzania, wakiwa katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Max, hizi habari hizi fake news, sasa inakuwa vigumu hata kuamini habari ipi ni ya ukweli, habari ipi si ya ukweli unapoingia kwenye mtandao, sio?
Ni kweli ni changamoto na tunaiona ikiwa inaendelea kukua kwa kasi, na niseme ni mabadiliko ya kiteknolojia na yanakuja na changamoto zake.
Na tumefikaje hapa?
Niseme kila fursa inakuja na changamoto zake, na hili la kuibuka kwa fake news limetokana na kwamba watu wengi wanaonekana kuamini vitu vya kizushi kuliko vitu halisia. Sasa wale ambao ni wataalamu, tunawaita wataalamu wa masuala ya teknolojia ya habari, wakaona hii ni fursa ambapo watu wakiona habari ya kizushi wanapenda kuifuatilia, lakini ni kwa sababu watu wakibonyeza linki kama ile inawapeleka sehemu ambako wanakutana na matangazo na yeye anajiingizia kipato. Sasa hapa ni fursa ya kutengeneza kipato, wakati huo huo ukijaribu kupotosha watu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa kwa mataifa mengi na hata Afrika, ni swala linaloanza kuja kwa kasi.
Ni swala linakuja kwa kasi sana, lakini sasa panakuja pahala pagumu.
Naam.
Serikali zitumie nguvu yake kuweza kudhibiti hizi habari na mitandao, na hapo hapo kuna wasiwasi wa kupoteza uhuru wa watu kujieleza.
Na sasa hapo ndo pana changamoto, kwa sababu swala la uzushi ni swala moja. Tuseme fake news zilivyo haziko kama tovuti nyingine zinavyojiendesha. Tuseme kama bbc.com, wenyewe wataandika bbc1.com. Kwa hiyo inaonekana kama ni BBC na watu wengi hawaangalii kuangalia kwamba kuna alama moja imeongezeka mbele, na ndio kinachopoteza watu wengi na kuanza kuamini habari ile hata kama ni ya kizushi. Lakini kwa tovuti ambazo zimesajiliwa zikiwa zimejitegemea, zinajiendesha, zikawa zinachukua habari za BBC na alafu zikaonekana kama zinataka kusambaza habari za BBC, si rahisi kuaminika. Kwa hiyo wanajaribu kuiga hadi identity ya taasisi. Sasa hiki kitu ni tishio kubwa, kwa sababu tuna tovuti kama Jamii Forums. Mwingine anaweza kaja na Jamii Forums ambayo haina Mbili na akaanza kuandika vitu vinavyofanana kama vya kwetu na akadai yeye yupo kwa niaba yetu. Kwa hiyo hili ni changamoto kwa sababu watu wanaotengeneza fake news wanakuwa wanakaribia na uhalisia, lakini wanakuwa wanapoteza umma.
Lakini sasa hapo serikali ndio inaweza kuingia na kuweza kuzipambanua kwamba hizi za uongo na kutoa mitandao hiyo ya uongo na kuacha ambayo ni ya ukweli. Lakini hapo pia watumiaji wanakuwa kidogo wanapoteza uhuru.
Sasa uhuru utapotea kwa sababu kitachotokea ni kwamba walio wanaofanya sahihi wanaweza pia wakaingizwa kwenye fake news, kwa sababu kama ukiangalia rais wa nchi fulani amefikia hata vyombo ambavyo ni vyombo vina heshima zake kimataifa vinaitwa fake news. Sasa inaweza ikafikia watawala wakafika hatua ya kufanya vile. Niseme labda watumiaji wa mitandao wapate uelewa zaidi kwamba fake news zinakuwa zikoje na jinsi ya kuzitambua na jinsi ya kuzikwepa, kwa sababu kuwa na sheria ni jambo moja, kuwa na utekelezaji wa sheria wenye kuzingatia sheria yenyewe ni jambo jingine.
Nashukuru sana Max Melo, mtaalam huyo wa masuala ya mitandao na vile vile mmoja wa wakuu kabisa wa Jamii Forums, kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Tutakuwa na ujumbe wako kuhusiana na swala hilo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: kumekuwa na hali ya kurushiana maneno makali kati ya viongozi wa Korea Kaskazini na wa Marekani. Wasiwasi umeongezeka duniani kuhusiana na taarifa za uzushi zijulikanazo kama fake news. Mwaka mmoja wa masomo umeanza nchini, mwaka mpya wa masomo kumradhi, umeanza nchini Uturuki, na wiki hii shule ndio zimefunguliwa huku kukiwa na utata kuhusu mabadiliko ya mtaala wa masomo. Nadharia ya mabadiliko ya Charles Darwin imeondolewa kwa wanafunzi walio na umri mdogo. Badala yake kuna masomo mapya kuhusu jihadi ikifunzwa kama ni njia ya kuipenda nchi. Jambo hili limekosolewa zaidi kwamba serikali ya Kiislamu inajaribu kuondoa maadili yaliyokuwepo kwamba elimu haifuati misingi ya kidini. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Serai Dastan alikuwa na imani kubwa kuhusu masomo ambayo mwanawe Ardan atajifunza shuleni, lakini sasa imani hiyo imetoweka, kwani sasa mwanawe hatupata tena kujua mabadiliko na kuhusu Darwin katika vitabu vya shuleni kwao. Sasa mwanawe atafunzwa kuhusu jihadi kuwa ni upendo wa nchi. Yaani hivi sasa mwasisi wa taifa la Uturuki Ataturk sio maarufu sana, na shule yao pia lazima iwe na pahala pa kuswalia.
Endişe duyuyorum.
Nina wasiwasi kuhusu hatima ya watoto wangu. Wamo katika jamii ambayo sasa inatutaka sote tuwe Waislamu wa madhehebu ya Suni. Ikiwa unawafunza kuhusu Mtume Muhammad na halafu unaingiza mambo ya jihad, hii itahamasisha fikra za ki-ISIS.
Mabadiliko haya yamezusha maandamano ya wale wanaohofia kuwa serikali ya Kiislamu inazidi kufuata misingi ya kidini na kutotia maanani katiba ya Uturuki ambayo haifuati misingi ya kidini. Kumekuwa na marekebisho 170. Na hiki ndicho kinachotokea ikiwa utatangaza maonyesho yanayohamasisha sayansi, watu hushambuliwa. Nadharia ya mageuzi siyo kama imetoweka kabisa, ila watafunzwa wanafunzi wakubwa ambao serikali inasema ndio watakaoifahamu zaidi. Katika shule hii ya Kimuhafidhin, mabadiliko ya zamani yanaonekana wazi, kwani wanafunzi waliwekewa marufuku kufunika vichwa vyao. Hijab zilianza kuvaliwa ilipokuja serikali ya Erdogan. Wimbo wa kampeni yake ni kengele ya shule. Mkurugenzi wa shule anakanusha hili.
Watoto hupata shida sana kufahamu mambo ya mageuzi, hivyo mabadiliko yamefanywa kutokana na malalamiko ya familia zao. Hakuna ushawishi wowote wa Kiislamu katika elimu. Tunawafunza dini mbalimbali na hakuna aliyeingilia dini ya wengine, lakini huwezi kuutoa Uislamu kutoka Uturuki au Uturuki kutoka Uislamu.
Elimu imekuwa ni uwanja mapambano nchini Uturuki, kwani makundi yasiyofuata dini na yale yanayofuata dini yanajaribu sana kushawishi kizazi kijacho. Na lengo la Rais Erdogan ni kukuza kizazi cha wachamungu, na inaelekea mtaala wa elimu kufanyiwa mabadiliko unaashiria hilo. Suluma Kasim, BBC.
Na timu ya wataalam kutoka Jumuiya ya Ulaya iko nchini Ghana kutathmini hatua inazochukua kuimarisha ubora wa mboga na vifaa wanavyotumia kusafirisha mauzo nje ya nchi. Miaka miwili imepita sasa tangu Jumuiya ya Ulaya ilipopiga marufuku baadhi ya mboga kutoka nchini humo baada ya wasiwasi kuhusu ubora wake. Kufuatia hatua hiyo, taifa hilo limepoteza dola milioni 30 za mauzo nje ya nchi. Esther Kahumbi anatuarifu.
Marufuku hiyo iliwekwa baada ya Ghana kushindwa kuweka viwango vinavyohitajika kusafirisha mboga zake katika jumuiya ya Ulaya. Aina tano ya mboga zilipatikana kuwa na wadudu, lakini sasa baadhi ya wakulima wanafanya bidii kuhimiza jumuiya ya Ulaya kuhusu ubora wa zao lao. Mkulima Felix Kamasa alikuwa anauza pilipili. Anasema amepoteza karibu dola 800,000 tangu marufuku hiyo kuwekwa na sasa amechukua hatua kuimarisha ubora wa zao lake.
I invite people from France, a company called They also do audit for international markets.
Niliwakaribisha watu kutoka Ufaransa, kampuni kwa jina COACP. Wao pia wanafanya ukaguzi katika masoko ya nje ya nchi.
So they came in and they come and do their audit and go around the farm and get us a consultant and a training audit team to train us.
Walikuja na wakafanya ukaguzi wao na wanatuletea timu inayotupa mafunzo. Na sasa wamethibitisha ubora wa zao letu unaambatana na viwango vinavyohitajika na Jumuiya ya Ulaya.
And we start the training together, and they confirm that now we are okay to meet the European standard.
Maofisa husika wameimarisha vifaa katika bandari ya Ghana. Serikali inasema utepetevu katika taasisi husika ndio uliosababisha marufuku hiyo.
Had to hire the services of top experts from the University of Ghana, two of them, put them physically to actually manage and change the personnel, change regulations, do all kinds of things to ensure that there's a permanent improvement, not just for the auditors coming, but that beyond the auditors coming and the lifting of the ban.
Imenilazimu kutafuta wataalam kutoka chuo kikuu cha Ghana kuwaweka pale kusimamia shughuli nzima, ikiwemo kubadilisha wafanyikazi na kanuni za kazi. La msingi tu kufanya yote kuhakikisha ubora wa zao letu unaimarika, na hatimaye tunataka marufuku hii iondolewe.
Hii ndiyo mara ya pili kwa wataalam kufika Ghana kukagua ubora wa mauzo yake ya mboga nje ya nchi, na mwaka jana nchi hiyo haikufaulu. Lakini sasa kuimarika kwa vifaa vya kuhifadhi na kusafirisha mboga katika bandari yake, inatarajiwa kuwa marufuku hiyo itaondolewa na kuongeza kilimo cha mboga hadi dola milioni 40 katika mauzo ya nje ya nchi kila mwaka. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena habari za michezo sasa na Musembi Peter.
Tuanze na riadha, na mwishoni mwa wiki macho yote yako kwenye mbio za marathon za mjini Berlin, huku wanariadha watatu bora kwa sasa hivi wakikabiliana siku ya Jumapili, kila mmoja akipania kuvunja rekodi ya dunia. Kwa zaidi ya miaka 10 rekodi mpya zote za marathon kwa wanaume zimekuwa zinawekwa mjini Berlin. Wilson Kipsang, Mkenya ambaye alishikilia rekodi mwaka 2013, ameambia BBC anataka kuivunja rekodi hiyo tena. Mbali na Kipsang, yupo pia bingwa wa Olimpiki Eliud Kipchoge ambaye mapema mwaka huu alibakisha sekunde 25 tu kukimbia marathon kwa muda wa chini ya saa 2 nchini Italia, muda usio rasmi. Vilevile atakuwepo Mwethiopia Kenenisa Bekele mwenye mataji mengi ya mbio za mita 10,000 na 5,000 uwanjani na ambaye sasa amegeukia mbio za marathon. Bila shaka yatakuwa na wafuatiliaji wengi mno, na awali nimezungumza na mwanariadha wa marathon Mtanzania Alphonce Simbu akiwa mjini Arusha kutaka kujua tathmini yake ya mbio hizo za Berlin.
Imani kwamba kuna ushindani mkubwa sana ambao kila mtu anataka aweke heshima ya rekodi ya dunia. Kipchoge anataka, huyu Wilson Kipsang anataka na Bekele pia anataka, na wote kila mmoja anasema anaenda kuweka rekodi ya dunia. Lakini macho na masikio yetu ni kusubiria siku hiyo ifike. Lakini mimi na imani kwamba kwa maandalizi waliofanya hawa watu watatu hivi wanaotazamiwa na walimwengu wote, lolote linaweza likatokea.
Wamekuwa wanasema wao wenyewe, Kipsang anataka kwenda kuvunja rekodi, Eliud anataka kuvunja rekodi, Bekele anataka kuvunja rekodi.
Na
Hiyo ndio azma yao. Kuna wasiwasi wote? Kuna unafikiri jambo lolote linaloweza kuzuia hilo kutokea?
sina wasiwasi. Kikubwa ni kwamba mtu aanze mashindano vizuri na amalize vizuri tu. Hapo ndo itakuwa ni tuone itakuwaje matokeo yenyewe. Lakini kila mtu anatamani hiyo nafasi na kila mtu anatamani avunje rekodi. Kwa kikubwa Mungu tu awajalie uzima, mtu afanye kama jinsi alivyokusudia.
Aha. Unampa nani kati ya hawa watatu, unampa nani ushindi?
Siwezi kusema sana kwa sababu kila mtu nadhani sasa hivi kila mtu amejiandaa vizuri. Kwa hiyo ni vigumu sana kumpa mtu nafasi hiyo. Naam.
Inasemekana rekodi zote huvunjwa pale mjini Berlin na ni kwa sababu mkondo wenyewe ni tambarare. Lakini leo nimezungumza na bingwa wa zamani ambaye ni Abel Kirui, bingwa wa dunia wa zamani.
Naam.
Anasema sio mkondo tambarare tu, lakini pia wale mashabiki kujitokeza na mandhari nzuri ya mji wa Berlin. Haya yanasaidia vipi kuwezesha wanariadha kuvunja rekodi kwa urahisi au kukimbia kwa kasi kubwa?
Kwanza mimi ninachoamini kwamba kuvunja kwa rekodi ni maandalizi ya mtu mwenyewe jinsi alivyojiandaa. Sehemu yenyewe ya kukimbilia hizo barabara ni kweli ikiwa ni flat lazima itamwezesha mtu kuvunja rekodi, pamoja na hali ya hewa. Vitu vile vitatu, pamoja na vitu hivyo vitatu naamini kwamba ndio vinasaidia zaidi, pamoja na mashabiki kweli nao wanasaidia, lakini inategemeana ni jinsi gani ulivyojiandaa. Hata ukiwa na mashabiki wengi, kama hujajiandaa vizuri hautaweza kufanya chochote.
Alphonse Simbu akizungumzia mbio za marathon za Berlin zitakazofanyika Jumapili. Mshambuliaji Cristiano Ronaldo ameorodheshwa pamoja na wachezaji wengine wawili kuwania tuzo ya shirikisho la soka duniani FIFA ya mwaka 2017 ya mwanasoka bora duniani. Ronaldo ambaye mwaka uliopita alizoa tuzo zote alifunga bao 2 kwenye fainali ya mwaka huu ya ligi ya klabu bingwa Ulaya, na Mreno huyu wapinzani wake katika kuwania tuzo hiyo watakuwa Lionel Messi na mchezaji mwenye gharama kubwa zaidi duniani Neymar. Tutazame ligi kuu ya England. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp anasema bado anacho kikosi imara kinachoweza kubadili hali ya matokeo mabaya uwanjani mechi za hivi karibuni. Liverpool wako katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi hiyo, lakini hawajapata ushindi katika mechi 4 walizocheza karibuni mashindano yote. Waliondolewa kutoka kombe la ligi ya klabu na Leicester City wiki hii na wanakutana nao tena kesho Jumamosi mechi ya ligi kuu. Mechi zingine kesho hapa London, West Ham inawakaribisha Tottenham, Manchester United watakuwa wageni wa Southampton na Manchester City ikipepetana na Crystal Palace. Hiyo hapo ndio ratiba kamili. Naam, mwishoni mwa wiki pia kuna mechi za mkondo wa pili robo fainali za ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Mabingwa watetezi Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini walishinda mkondo wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco na watakuwa ugenini marudiano. Mechi ya kwanza kati ya Ahli Tripoli na Etoile du Sahel ya Tunisia ilimalizika bila bila. Na USM Alger ya Algeria inawapokea Ferroviario Beira ya Msumbiji zikiwa kufuatia sare ya 1-1 mkondo wa kwanza. Esperance Sportive ya Tunisia wanaopiga jaramba hapa inawakaribisha mahasimu wa jadi Ahli ya Misri. Mechi ya kwanza wiki iliyopita mjini Alexandria, timu hizo zilitoka sare 2-2. Naam, leo umepigwa mtanange mkali kati ya timu ya afisi ya BBC ya Dar es Salaam na Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam, ambapo chuo hicho kimeibuka na ushindi wa goli 2-0. Sio ajabu kwa sababu mimi sikuwepo. Magoli ya chuo yamefungwa na Ayub Matthew na Elisha Charles. Yangekuwa mengi zaidi, lakini umahiri wa mlinda lango wa BBC Abubakar Famau ulisaidia pakubwa, huku mshambuliaji Devin Kia akikosa magoli ya wazi kadhaa. John Solombi aliingia dakika ya 70 kujaribu kuokoa jahazi ila hakufanikiwa kufanya lolote. Mbali na mimi Peter Musembi, BBC iliwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Arnold Kayanda, Leonard Mubali. Nadhani kutakuwa na mechi ya marudiano. Ni hayo tu katika michezo. Salim, marudiano tuisubiri, sio?
Tutasafiri kabisa kwenda kucheza kwa ajili ya timu yetu ya Dar es Salaam Tulipize.
Kabisa, tulipize kisasi.
Hatuwezi kufungwa na chuo kikuu. Na tuangalie ujumbe wako sasa kupitia mtandao wetu ambao unapatikana kwenye Facebook. Victor Clevery Reveta kuhusiana na lile swala ambalo kudhibiti mitandao ni chanzo kikubwa sana, unasema kukwamisha uhuru wa vyombo vya habari vinavyotoa. Unasema suluhisho sio kuvifunga, ni kuvidhibiti zaidi. Omar Kabelwa anahisi kuwa matumizi ya mitandao yapaswa kufuatiliwa tangu mtoa habari, lakini sio kudhibiti mitandao. Kwa kufanya hivyo ni sawa na kuturudisha enzi za ujima. Isaya Sambo anashauri watumiaji wa mitandao tuchukue tahadhari kwa kutoweka baadhi ya taarifa zetu binafsi za siri katika mitandao. Pia tuzichunguze taarifa zozote kabla ya kuzisambaza kwa wengine. Asante sana. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Peter, utakuja kuaga. Mimi ni Salim Kikeke.
Hey, nakuja hapa na mimi ni Peter Musembi. Jumatatu sana wakati kama huu kulipiza ile mechi, sio?
Usiku mwema, alamsiki. Utasinzia bwana.